Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Salamu, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa umependeza kwanza, simple but very classic.
Asante.
Nice. Ni msimu wa tisa, isn't it, wa BSS. So far experience ya kuwa BSS as judge, and of course pia watu wanauaga wanakutazama sana wewe when it comes to BSS, the first icon ni Salama, maybe because the way una judge and all the stuff. Give me the experience.
It's been really nice. Kama unavyosema miaka 8 iliyopita na huu wa 9 sio kitu kidogo. Mtoto anaenda shule saizi unamtuma na pengine anarudisha na change. So ni kitu kizuri, tunashukuru Mungu na mimi namshukuru Mungu kwa part ya history ambayo imekuwa ikitengenezwa muda mrefu. So tuangalie msimu huu itakuwaje, lakini nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa sababu watu wamemiss Bongo Star Search, haikuwa hewani kama miaka 2. Yeah.
Mbali na kuwa judge kwenye Bongo Star Search, nadhani tukianza kuongelea watu ambao wamesimamisha Bongo Flava, sio tu kwa kuimba, kwa kuile kujudge watu kwamba yo dude, hii umezingua bwana, fanya hivi, afu wasanii pia waka react na kitu kikaendelea, ni wewe. Where do you see Bongo Flava this time?
Kama unavyoiona wewe tu.
Yaani kwa sababu wewe ulianzia huku mbali, me I wasn't there.
Ni kama miaka 8 ya Bongo Star Search, sio kama ilivyoanza, iko tofauti na miaka inabadilika, technology inabadilika, watu wanabadilika. So evolution, unajua ni kama wanavyosema zamani tulikuwa nyani, si ndio? Mpaka saizi tumekuwa binadamu. Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri, ni vizuri kwamba industry inakuwa, watu wanapata ajira, watu wanajitambua, watu wanaweza kuongea, wanaweza kuandika, kufanya video nzuri. So obviously ni evolution fresh ambayo toka tulikotoka mpaka tulipo, tofauti na wazee wetu kina Mbaraka Mwinshehe walivyokuwa wanaimba na sasa hivi ambavyo watu wengine wanafanya mziki. So ni kitu kizuri yani.
Umekuwa kwenye Bongo Star Search kwa muda mrefu this time. Kitu gani huwa kinakuumiza sana inavyoisha?
Nafikiri unataka niseme kitu ambacho unataka niseme. So ikiisha nakuwa nasikitika kwa sababu labda nakuwa sipati hela tena, sababu hii ni kazi, sio?
Apart from that, labda disappointments huwa unazipata?
Ambacho nataka niseme sitaki kukisema. So nasikitika kwamba inakuwa imeisha, nakuwa siko na washikaji zangu, hatusafiri, hatucheki, but all in all, yeah. So I'm happy kwamba inarudi. Nitapata muda wa kuspend na washikaji zangu ambao sijaonana nao miaka 2. Kwa hiyo utakuwa ni muda wa kucatch up, kila mtu amepitia vitu vyake ambavyo amepitia, ambavyo hatujaviongelea pengine, na utakuwa ni wakati wa kuongelea, na vile vile utakuwa ni wakati wa kupata vipaji vipya. So mimi kama mimi I'm looking forward to it. Kwenda Mwanza, Arusha, Mbeya, kuja hapa. Naamini kitakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu watu wamekuwa wakiulizia kwa miaka 2, lini inakuja, lini inakuja. Na hilo ni swali ambalo lilikuwa linatakiwa liende kwa Ritha, lisije kwangu, lakini sometimes inabidi ubebe tu hayo maswali. But yeah.
We ni part of it. Kuna kuwaga kuna story kwamba msanii wa BSS akitoka ile wasiposhine basi lawama zinakuwa za kwenu. What, put this clear.
Mi sina kitu cha kuweka clear. Hamna mtu ambaye unaweza kumzuia asitoe lawama. Wewe mwenyewe una lawama zako kwenu, au sio? Kwa vitu ambavyo pengine havikuhusu. Kama wameongelea vizuri hapa, wamesema hiki ni kiwanda, sawa, hapa watu wana produce vipaji. Kwa hiyo ni kazi yako wewe pengine na mtu mwingine ambaye anatuangalia kwa ajili ya kuvichukua hivyo vipaji. Sio kazi ya Ritha, sio kazi ya Bongo Star Search. Bongo Star Search ni kampuni ya kutengeneza vipindi vya TV ambavyo pengine kama hiki kinatafuta vipaji, na kipaji kikishatoka ni kazi ya mtu mwingine kukichukua kutoka hapo kupeleka sehemu nyingine, kama Kala alivyosema pia. Kwa hiyo nafikiri lawama ziende kwa wananchi, watu ambao wako kwenye industry ambao wanaviacha vipaji viwapite, na pengine kwa wasanii wengine ambao pengine wanashindwa kujiendeleza baada ya kupata platform ambayo walishaipata.
Yeah, I mean, this I have to ask. Comments zimekuwa nyingi sana about you na kipindi cha Mkasi. What's going on? Umekuwa mute, ni kwamba ndo no coming back tena?
Hiyo haiwahusu kwa sababu hata kilivyoanza hatukuwafuata wao kuomba dhamana, au sio? Sema tunashukuru kwa love ambayo wanatuonyesha. Kwa hiyo ambacho kitafuata wao wasubirie tu kama ambavyo walisubiria Mkasi ikaja, au sio?
Sana sana kwa timu yako.
Poa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.